Okay, kwa majina mimi ni kamishna msaidizi wa uhamiaji Dismas Lucian Mlula, afisa uhamiaji wa mkoa wa Mara. Taarifa ya operation maalum iliyofanyika mwezi wa Mei mwaka 2024 mkoa wa Mara. Napenda kutoa hii taarifa ambayo inahusu operation maalum iliyofanyika katika mkoa wa Mara kuhusiana na Watanzania au raia wa Tanzania ambao wanashughulika na usafirishaji wa wahamiaji haramu. Kwa nini operation maalum? Labda nitoe utangulizi kidogo. Kwa nini operation maalum? Operation maalum kwa sababu katika kipindi cha karibuni kuanzia mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu mpaka mwezi huu wa tano, kumekuwepo na wimbi kubwa la raia wa Ethiopia ambao wamekuwa wamekamatwa katika mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Kwa mfano, mkoa wa Kilimanjaro walikamata raia wa Ethiopia 41 ambao walikuwa wamefungiwa kwenye nyumba, na muda sio mrefu mrefu pia wakakamatwa raia wa Ethiopia 17 katika mkoa wa Manyara wakiwa wanasafirishwa kwenye gari aina ya Land Cruiser V8, na kipindi kifupi katika kipindi hicho hicho walikamatwa pia raia 16 katika mkoa wa Iringa ambao wako kwenye gari la VX wakisafirishwa. Na haukupita muda mrefu pia walikamatwa raia 8 kwenye mkoa wa Simiyu wakiwa wanaelekea mwelekeo wa Mwanza. Haukupita tena muda mrefu sana wakawa wamekamatwa tena raia 95 katika mkoa wa Dodoma wakiwa wametelekezwa kwenye maeneo ya msituni. Kwa hiyo baada ya hizi taarifa kutokea, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala alielekeza maafisa uhamiaji katika mikoa ya mipakani ambako hususani hawa raia wanapita wakutane wafanye kikao ambacho kilifanyika mnamo tarehe 30 Dar es Salaam, kikiwa chini ya kamishna wa usimamizi wa mipaka Tanzania, Kamishna Mahirane. Na baada ya kufanyika kikao hicho yalitolewa maelekezo maalum kwamba ifanyike operation maalum ili kuwabaini na kuwakamata raia wa Tanzania ambao wanajihusisha na biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu raia wa Ethiopia. Kutokana na wimbi kubwa la uingiaji wa wahamiaji haramu wa raia wa Ethiopia, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji alitoa maelekezo kufanya operation maalum kuwatafuta na kuwakamata na wanaojihusisha na biashara ya usafirishaji wa raia wa Ethiopia kimagendo kwenda nchi za kusini mwa Afrika kupitia hapa nchini. Kazi ya operation maalum ilifanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi wa 5 ikijumuisha wajumbe kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mara, wajumbe kutoka makao makuu ya uhamiaji pamoja na wajumbe wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Aidha, katika operation hii maalum walikamatwa raia 10. Walikamatwa raia 10 wa Tanzania na raia mmoja wa Ethiopia, ambao raia watatu wa Tanzania na raia mmoja wa Ethiopia tayari wamekwisha fikishwa mahakamani katika mahakama ya Mugumu wilaya ya Serengeti na kesi inaendelea. Raia hao watatu ni Nicholas Joseph Masenti, huyu ni jinsia yake ni me, umri wake ni miaka 26, kabila lake ni Mkuria, ni mkazi wa Sirari. Wa pili ni Mariamu Wiseko Nyamuhanga, jinsia yake ni ke, umri wake ni miaka 55, kabila ni Mkuria, mkazi wa Sirari. Na raia watatu ni Paulina Mwita Kisiri, jinsia yake ni ke, umri wake ni miaka 53, kabila Mkuria, na makazi yake ni Nyasurura. Na raia wa Ethiopia aliyekamatwa ni Heyabu Lojisho ya Jibo, jinsia yake ni me. Raia saba wa Tanzania waliyekamatwa katika wale 10 ambao walikamatwa, uchunguzi wao bado unaendelea na ushahidi ukikamilika pia watafikishwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Raia hao saba ni Anthony John Masaga, alafu kuna Majura Amos Mseti, kuna Nyangoe Chacha Mambaya, kuna Salim Cleophas wa Buyagala, Joseph Robert Nyamuhanga kwa jina la kazi yake anaitwa Babu Ndimba, na mwingine ni Mrimi Rioba, na mwingine ni Mwita Kamata. Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Mara inaendelea kuwatafuta na kuwasaka Watanzania ambao bado hawajakamatwa na wanajihusisha na biashara hii haramu ya usafirishaji wa wahamiaji haramu raia wa Ethiopia kupitia nchi yetu. Hata hivyo, ofisi hii inayo orodha ya Watanzania wasiopungua 20 ambao wanashiriki kufanya biashara hii haramu ya kusafirisha wahamiaji haramu raia wa Ethiopia, ambao wengi wao makazi yao ni maeneo ya Sirari au wanao. Katika operesheni hii wengi wametoroka kwa aidha kwenda nchi jirani na wengine kukimbilia mikoa mingine. Pamoja na kutoroka kwao, sisi bado tunaendelea kuwasaka hadi watakapokamatwa na kufikishwa katika mkondo wa sheria. Kwa uhakika tumejipanga vizuri na taarifa zitafikishwa katika mamlaka za sehemu wanamoishi ili pindi wakionekana tu basi tuhakikishe wanakamatwa ili kukomesha kabisa biashara hii haramu ambayo kimsingi inadhalilisha utu wa binadamu kwa misingi ya kujipatia fedha. Raia wa Ethiopia hawa kimsingi hawana kipingamizi chochote kuingia nchini, kwani utaratibu wa kuingia ni sawa na raia wa nchi zingine ambapo wanatakiwa kuwa na pasipoti na visa ya kuingilia nchini. Tatizo lililopo ni kwamba wanadanganywa na wafanyabiashara wanaotaka kuwavusha kimagendo nchini. Biashara ya usafirishaji wa wahamiaji haramu ni biashara inayodhalilisha utu wa binadamu, jambo ambalo halikubaliki kabisa. Ofisi ya Uhamiaji inawataka wanaojihusisha na biashara hii kuacha mara moja kabla ya kukamatwa na kupelekwa katika mkono wa sheria. Katika operesheni maalum iliyofanyika katika mkoa wa Mara ya kuwasaka wasafirishaji wa wahamiaji haramu, tumeweza kukamata raia wa Tanzania wanaojihusisha na biashara ya wahamiaji haramu 10 na raia moja wa Ethiopia ambaye alikuwa akisafirishwa na miongoni mwa raia hao 10 tuliowakamata. Raia watatu wa Tanzania kati ya raia 10 waliokamatwa ambao walikuwa na mhamiaji haramu huyu tayari wameshafikishwa kwenye mahakama katika wilaya ya Serengeti. Raia saba wa Tanzania waliokamatwa pia wanaendelea kufanyiwa uchunguzi kutafuta ushahidi, na baada ya kukamilika kwa ushahidi basi nao watafikishwa katika mkondo wa sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa ujumla, raia wengi ambao wanapita katika njia ambazo sio rasmi, njia za panya katika mkoa wetu, wanafanya hivyo kwa maana ya kukwepa sheria au taratibu ambazo zipo ambazo raia wa kigeni anapaswa kuzifuata. Kwa mfano, raia ili aweze kuingia nchini lazima awe na pasipoti na visa ya kuingilia. Kwa hiyo hawa raia wa Ethiopia kwa mara nyingi ambao wanapita njia za panya wanapita ili wasiweze kukumbana na hizo sheria ambazo wanatakiwa kuzifuata. Aidha, katika mkoa wa Mara tuna maeneo mengi ambayo yanawafanya watu hawa kuweza kupita bila ya kubainika, kwa maana mpaka ni mkubwa na maeneo ambayo yana uwazi ni mapana. Lakini ili kufika mkoa wa Mara na kupita, kuna njia chache ambazo kwa sasa tunajitahidi kudhibiti. Mfano, tuna eneo la Mto Mara, daraja la Mto Mara. Ili raia aweze kupita kuelekea Mwanza ni lazima apite katika daraja la Mto Mara, ambako kwa sasa tuna maafisa wanaofanya ukaguzi pale kwenye magari yanayopita pale. Vile vile tuna daraja la Kirumi ambalo pia ili mtu aweze kutoka katika mipaka ya Sirari na Tarime, Sirari, Tarime na Rorya, ni lazima apite njia hiyo. Kwa hiyo vile vile tuna maafisa wa uhamiaji ambao wanafanya ukaguzi pale muda wote, ambao kwa kiasi kikubwa tunafanya udhibiti wa hawa raia wa kigeni ambao wanapita bila ya pasipoti. Vile vile tuna eneo la kivuko cha kutoka Kinesi ambacho kinashuka Mwigobero. Ni sehemu ambayo vile vile raia wanaweza wakazunguka kwa njia za pembeni wakapitia maeneo hayo. Lakini vile vile katika kila kivuko kinaposhuka kunakuwa na maafisa ambao wanakagua eneo la vivuko. Na njia zingine ambazo hawa wahamiaji haramu ambao kwa maana hawana nyaraka wanataka kuvitumia ni maeneo ya kwenye mialo kwa kutumia maboti kwenye mwambao wa ziwa Victoria. Kwenye maeneo hayo, kwa vile ni maeneo mengi, tuna mahusiano na wale viongozi wa maeneo hayo ambao ni wanachaguliwa na vikundi wanavyovua samaki mle. Kwa hiyo wanapopata taarifa huwa wanatutaarifu na sisi tunakimbia mara moja kwenda ku.
Kuwachukua wanapotokea watu wa aina hiyo.
Kwa hiyo kwa upande wa udhibiti tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza, japokuwa askari ni wachache, hawawezi wakawa kila kona, lakini tunajitahidi kushirikisha wananchi kutoa taarifa pindi wanapowaona hawa wahamiaji haramu au watu ambao hawaeleweki, basi tunatuma maaskari na maafisa kwenda kuwatazama na kupata taarifa zao ili kuweza kuwabaini kama ni wahamiaji haramu. Kimsingi labda niseme tu mpaka sasa hawa waliyekamatwa uchunguzi unaendelea, lakini hawa raia ambao ni zaidi ya 20 ambao tayari tuna majina yao kupitia taarifa za Wasamaria wema, tunaendelea kuwatafuta na pindi watakapopatikana tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo kwa utaratibu wa sasa hivi, njia tunayotumia, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata watu wengi ambao wanatupa taarifa, kwa sababu watu hao wanafika kwa vificho kwenye maeneo yao. Hata katika operesheni hii wengi wamekimbia ambao wametoka mkoa wa Mara, wameenda mikoa mingine, na wengine wamevuka upande wa Kenya kwa sababu ni maeneo ya karibu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuwakamata wote, pamoja na kuwa orodha tulikuwa nayo, lakini haikuwa rahisi, ila tukabahatika kupata hawa 10. Kwa hiyo tunawasisitiza watu wajitahidi kutupa taarifa kwa wakati, ili na sisi tujitahidi kuwafikia hawa wahalifu. Nashukuru.